Ni sauti na nyimbo za wanaharakati na wauguzi wanaopambana kila siku kuhakikisha kuwa visa vya polio vimepungua humu nchini. Katika miaka ya nyuma, Kenya ilikuwa imetangaza kutokomezwa kabisa kwa virusi vinavyosababisha polio, ila serikali kupitia Wizara ya Afya iliendelea na mpango wa kutoa chanjo ya polio hata wakati wa janga la COVID-19.
The ongoing COVID-19 has significantly disrupted routine immunization services and surveillance activities, threatening the achievements in the eradication of polio and elimination of other vaccine-preventable diseases. We have enhanced polio preparedness and response activities with plans to introduce the novel oral polio vaccine type 2 for use during outbreak response.
Takwimu za polio humu nchini zinaendelea kupungua kwani wazazi wengi wamewajibika kikamilifu kwa kuwapeleka watoto wao kupata chanjo tokea siku ya kuzaliwa. Utoaji wa chanjo ya polio unakumbwa na changamoto kadhaa.
Wale wanatupatia shida sana ni the gated communities ama the elite communities ambao ni wa kimo cha juu. Tunapata kwamba wakati tunapatiana ile chanjo hawaamini kwamba ile chanjo ambayo tunapatiana inawafaa watoto wao. Kwa hivyo wakati tunafanya zile campaign, kitu cha kwanza ni tujue kwamba zile dawa za chanjo zimeangaliwa katika maandalizi na ziko salama kwa kupeanwa.
Mbali na serikali, wadau wengine wanachangia katika mikakati ya kudhibiti na kupambana na polio. Mmojawapo ni shirika la Rotary Club ambalo limejishughulisha na mpango huu kwa zaidi ya miaka 30.
Shirika la Rotary imechangia kwa njia ya kifedha. Mpaka sasa dunia kote Rotary imechangia zaidi ya bilioni 2 za dola kupunguza ama kuondoa ile ugonjwa wa polio. Pia wa Rotarians wengi wanatumia masaa mengi sana kwenda vijijini, mjini, pale ambapo wanaishi kupatia watoto ile dawa, ile chanjo ya polio. Na hata sasa kuna ile juhudi ya Rotary kuchangia zaidi ya milioni 50 ndio tumalize ile vita. Tumebakisha kidogo sana ile vita ya kumaliza mambo ya ugonjwa wa polio.
Kampeni ya polio imelenga kaunti 13 ambazo ziko katika hatari kubwa ya kupata maambukizi hayo. Kaunti hizo ni pamoja na Mandera, Isiolo, Wajir, Garissa, Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa, Kitui, Machakos, Kajiado, Kiambu na Nairobi. Polio huingia mwilini kupitia maji au chakula kilichochafuliwa kwa kinyesi chenye virusi. Kwa jumla, Afrika ikiwemo Kenya ina ufanisi mkubwa katika kupambana na polio, ila Afghanistan na Pakistan ndiyo mataifa yameathirika zaidi. Ruth Munyi, NTV.